Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpendwa mtazamaji wa Bambara TV popote pale ulipo ulimwenguni, karibu katika kikao hichi cha kheri, kikao kitakachokuelimisha na kuhabarisha vilivyo ndani ya dini yako. Mgeni wetu rasmi Sheikh Shakur, marhaban bika ya Sheikh.
Alhamdulillah, asante, tunashukuru kwa kuweza kutukaribisha, nikiwaambia waumini assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, hakika maneno ya ukweli yanatoka moyoni na ulimi umewekwa rasmi ili kuthibitisha yaliyomo moyoni. Kiukweli uongozi wa Bambara TV umefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Nami pia nimefurahi na ninashukuru kuona nimeitwa na nyie. Mtu akikuita akikuarifu amekuthamini, na wewe ili kumthamini ni kumuitika.
Naam, shukran Shekhe. Na maswali, Je, mwanamke mwenye mimba anafaa kuolewa?
Ulizo lako, je, mwanamke mwenye mimba anafaa kuolewa? Suala hilo lina tofauti kati ya wanavyoni. Kuna kauli ya kwanza inasema haijuzu mwanamke kuolewa akiwa na mimba mpaka atakapozaa, na hiyo ni kauli ya Imam Maliki. Kauli ya pili wakasema inajuzu ikiwa kama mwanamume ana uhakika kama mimba ni ya kwake, anaweza akaoa. Lakini lengo la Uislamu sio lengo la kusema eti mtu uanze ubebeshe mimba ndio uoe. Uislamu unataka mtu uchumbie, uoe, alafu uzae ili watoto wajulikane na kinasaba kisiwi na mashaka. Hili la watu kusema kama mimba ya mtu ambaye kazini mtu amebebesha mimba alafu aoe, ni kauli na jitihada ya wanavyuoni, wakasema halina ubaya wote. Lakini ukitizama lengo la dini, haswa kama dini inataka mtu alioleleka aliojengeka kiimani aoe, akishaoa azae, mtoto apatikane ni wa halali. Ama suala la kusema ndoa ambayo mtu kaoa mwanamke ambaye kabebesha mimba ni suala linatizama kadhi na mufti, linatizama uzito wa jambo lolo, la jambo lile lilivyo. Je, anafaa kuungisha hii ndoa au haungishi hii ndoa? Lakini sio suala la kuachiwa holela. Vijana wengi watakuwa wanabebesha mimba alafu sasa ndio anataka kuwa na, sio lengo la Kiislamu.
Shukran Sheikh. Na vipi endapo kama watachukua wameingia kwenye hiyo hali alafu wakawa wamekubaliana wao wawili watangulize ndoa ili kuziba ile aibu?
Kwanza ninakupa kauli mbili, nazirejea alafu nirudi kujibu. Kauli ya kwanza inasema haijuzu kumwoa mwanamke ambaye yuko na mimba mpaka atakapozaa, na kauli ya pili inasema inajuzu, hakuna dalili ambayo inayokataza, na ukimwoa unakutana naye. Na kauli hii ya pili inaonyesha kwamba haikubaliani na ile mnaungisha ndoa mwanamke iko na mimba alafu akishazaa tena mnairudia ndoa. Hakuna ndoa mara mbili. Wa ila ni wakati gani ndoa ya mimba inajuzu? Ndoa ya mimba inajuzu pale watu watakwenda kwa kadhi, akatizama uzito wa masala ulivyo. Hili suala linaweza kumletea huu kijana matatizo, linaweza kumletea huu mwanamume matatizo. Kwa kutaka listirike, tulifanyie kadha wa kadha, ikaungwa ndoa kwa kupitia hukumu ambayo ilitoka kwa kadhi baada ya kuzalimilia katika aya na hadithi, akalipasisha, ikaungwa hiyo ndoa, inakuwa inaswihi kwa mfumo kama huo, kwa kulinda baadhi ya mambo, halikuachiwa kiufunguzi holela hivyo hivyo.
Swali langu la mwisho kwako ni swala hili la masjid. Siku hizi kumekuwa na utata sana misikitini, ugomvi kila mara. Hivi shida, tatizo ni nini?
Kwanza nawakumbusha, wa anna almasajida lillahi fala tadu maa Allahi ahada, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Mnapoingia kumuomba, muombeni Mwenyezi Mungu, msimshirikishi na chochote. Alafu katika mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama inaonyesha kama misikiti ni nyumba ya ibada, lakini kwa watu wengi misikiti imekuwa ni nyumba ya kuchumia tumbo. Kamati watu wengi wanakuwa ndio kitega uchumi chao. Ole wake yule ambaye anakusanya mali za Waislamu alafu anazila, Atapata adhabu iliyokuwa kubwa. Suala ambalo nawazindua Waislamu wengi wanapenda kuweka kamati msikitini, ni kwa sababu kuna sanduku, ni kwa sababu kuna hela. Hivyo ulishagasikia kamati ya Kadiria, ulishagasikia kamati ya Madrasa Hussein? Kwa sababu hakuna hela. Kwa hiyo maugomvi ambao yanapatikana misikitini ni kwa sababu kuna ile sanduku, watu hawataki tena kufanya kazi, wanataka wale hela za Waislamu, na hilo halihitajiki. Hela za Kiislamu za misikitini ni za kuhudumia msikiti, umeme, kusaidia waadhini, tapii imechafuka, bomba limeharibika, sio pesa ya kuwaweka wanakamati. Wanakamati wengi, japokuwa sio wote, wanalelewa na misikiti, na Mwenyezi Mungu atunusuru na hilo. Na fujo ambazo zinapatikana ni kwa sababu ya kugombea kwa kile ambacho kinachopatikana. Watu wajitahidi ili wajiepushe, wajue kama misikiti ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiona mashehe wanagombana misikitini, mashehe wanapapuzana misikitini, hao hawakupata mafunzo ya Mtume Muhammad. Hao wanachumia ni tumbo na kutetea hadhi yao na kutetea majina yao. Hilo sio lengo la msikiti. Misikiti imejengwa kwa ajili ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu, na wanasii waache hivyo na wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na kwa siku ya leo tutaishia hapa, ndugu mtazamaji. Mwenyezi Mungu awabarikini na msisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa Mambara TV. Nami ni mtangazaji wako Ibrahim Ramadhan almaruf kama School Feeds. Assalamu alaikum